Kwa majina ninaitwa Augustino Mwaimu Hiza. Mimi ni katibu mwenezi wa CHADEMA jimbo la Babati mjini, pia ni mwenyekiti wa BAZECHA wilaya ya Babati, baraza la wazee. Leo ninapenda kuwasalimia kwa maneno ambayo ndio kauli mbiu zetu tunatembea nazo. No reform, no elections. No reforms, no election. Watanzania wenzangu, no reform, no election ni neno pana tena mtambuka. Bila sheria kubadilika tunakwenda kuzuia uchaguzi. Napenda kuzungumza, kuna watu ambao viongozi wetu wameondoka kwenye chama, wengine wamefutiwa usajili wa chama, yani kuondolewa kwenye chama kutokana na sababu za kiusalama ndani ya chama. Pia ninaposema sababu za kiusalama ndani ya chama, haiwezekani katika chama kimoja kikawa na makundi mawili hata siku moja. Walifanya makosa makubwa kujiita wao ni G55 ndani ya chama cha CHADEMA na bado wanavaa nguo za CHADEMA. Walifanya makosa makubwa sana, yaani sawa na kutaka kuonyesha mapinduzi. Lakini niseme kwamba kama wao wanasema tulikuwa tunanyoshewa vidole, tulikuwa tunatengwa, tulikuwa tunatukanwa, siamini. Kama walikuwa na mapenzi ya dhati ya chama cha CHADEMA wasingesikiza maneno. Japokuwa wanajiita timu Mbowe. Nimemsikiliza Mheshimiwa Mbowe. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Mbowe kwa kauli ambayo ameizungumza. Aliwaambia mtu anapoondoka CHADEMA akaenda kule akitegemea atateka kijiji kizima, huyu amepotea, amepotoka. Nimpongeze sana Mheshimiwa Mbowe. Baba yangu, ninakupa maua yako Mheshimiwa Mbowe. Hawa vijana wanakuchafua, na ukinyamaza wakiendelea kukuchafua watakuchafua kweli kweli. Hebu wakemee kabisa hadharani na kuwaambia kwamba nyinyi mnafanya mchezo ambao si mimi siukubali. Na pia jitokeze kwenda kushiriki no reform no election, ili waone kabisa kwamba na wewe tumeungana, tuko pamoja. Wanaendelea kuchafua. Kama juzi nimesikia dada yangu kiongozi wangu nampenda sana Yosefa Komba, alikuwa mbunge wa viti maalum, alipambana na nilimpambania Muheza, ikashindikana, akapata ubunge wa viti maalum. Anasema amepatikana kadhia, na nilikuwa nafuatilia kweli kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa amepokonywa simu na jeshi la polisi la Muheza na aliwekwa mahabusu. Ni kweli, sio kama ni uongo. Sasa maneno yanapokuondoa, mpiganaji halisi hakimbii vita. Mpiganaji anapambana akiwa ndani ya. Tumeamua kuingia kwenye upinzani kwa sababu ya kulikomboa taifa hili. Unapokimbia unaambia manyang'au waendelee kufanya unyang'au wao ndani ya taifa hili. Yeye amesema atatulia, nami naheshimu maamuzi yake, lakini bado namshauri, hembu kabla hujajivua wanachama, ninaomba jitafakari kama wenzako wanavyojitafakari na kurudi. Usisikie maneno ya kudanganywa. Yosefa Komba, ninakupenda ndugu yangu, ninakuamini sana, mpambanaji. Kumbuka hata mimi niliwahi kusemwa na dada yangu Narcis tukiwa Amboni, maeneo ya Mapangoni kule, kwenye uchaguzi wa diwani ambaye alikufa. Nilipigiwa simu, mimi ondoka na viongozi wa Muheza kwenda nao kule, akasema kambi imevamiwa, eti mimi nimevamia kambi ya CHADEMA. Akaniuliza mbunge wako ni nani, nikamweleza. Mwenyekiti wako ni nani, nikamweleza. Akampigia Mheshimiwa Amani Burugwa. Amani Burugwa akaniambia nakuletea polisi. Nikamwambia alete polisi, kwa sababu najua mimi ni mwanachama halali Na nakipenda chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na sasa nitakipenda zaidi kwa sababu hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Twende kwenye msuguano haswa ili chama kinolewe. Hivi sasa chama ndio kinanolewa, tutabaki na wanachama halisi. Wale ambao walikuwa kwa maslahi yao wapishe nafasi zichukuliwe na wengine. Dada yangu Josepha Komba, umesema kuhusu kushika dola. Unashikaje dola kwa katiba hii? Kwa katiba hii unashikaje dola? Lakini hapa tulipokamata tusipachie. Hapa tukakamate hivyo hivyo. Hapa ni roba ya kweli. Yaani hivi sasa wanahangaika usiku na mchana, wanatoaje roba? Hii ni roba ya kweli. Na nimwambie Mheshimiwa Mbowe kwamba tushirikiane. Hii roba hawawezi kuitoa. Na wananchi wanashangilia. Wananchi wameanza kutuamini kwamba sisi ni wapinzani halisi. Sio kila kitu tunapinga, no. Tunapinga maonevu, tunapinga unyanyasaji, tunapinga rushwa. Lazima tuwe wa kweli. Na hili tutalisemea siku zote, hatutaacha kulisema. Tushikamane, twendeni tukauzuie uchaguzi. Ninajua juzi wamekuja wanasheria kutoka Kenya, Mama Karua pamoja na jaji, wamezuiliwa wasije, wamezuiliwa pamoja na watu wengine nasikia ambao walikuwa wanakuja kwa shughuli zao. Tunajitengenezea mabomu sisi wenyewe, tunajitengenezea bomu sisi wenyewe Watanzania, sisi Watanzania, sio serikali. Tunajitengenezea bomu sisi wenyewe na lazima tulisemee hili. Leo Amani Golugwa alikuwa anakwenda Ubelgiji, amezuia airport. Mashaka ya nini? Ajabu. Nikupe mfano. Wewe ni baba ndani ya nyumba yako, una mke na watoto wanne wakubwa, wanakujua wewe ni baba yao, wanakujua kwamba unavalisha, unawalisha, unawanywesha, wanalala kwako, wanapokuwa na shida ya homa wanakwenda kutibiwa. Unachukua nguvu gani kubwa kujitambulisha kama wewe ndio baba katika ile familia? Ukishamwona baba namna hiyo anajitangaza kwa nguvu zote, jua ana mapungufu. Ukishajiona hivyo, uko something wrong. Lazima tufike tuelezane ukweli. Nchi na kwetu wote, tukae tujadili, tunatokaje, tunaendaje katika nchi yetu, kuinua nchi yetu. Mimi ni washauri wa Tanzania, sio kila kitu cha kushabikia. Kuna vitu vingine vya kukemea. Tunakwenda kuingizwa kwenye janga kubwa mno tusipoangalia. Tukatae mambo yanayofanyika kinyume na utaratibu. Ni waombe wa Tanzania tuwe serious kwa mambo haya na tuyakemee hadharani. Bali usitoe lugha za matusi, usitoe lugha za kebehi kwa kiongozi. Uwe umemchagua uwe hukumchagua, kwa sababu anajulikana ni kiongozi. Tufike mahali tuwaeleze ukweli, japokuwa ukweli unauma. Kama wewe ni mwizi, nitakwambia ni mwizi tu, sina jina jingine la kukwambia la kukuita. Kama wewe ni mla rushwa, nitakwambia ni mla rushwa tu, sina jina jingine na kuambia kula rushwa sio tusi, sio tusi. Asanteni ndugu zangu kwa kunisikiliza. Ninaomba tutoe ushirikiano kwenye no reform no election pamoja na tone tone. Tuwasapoti ndugu zetu wafanye kazi.